Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Sisi wana Misungwi kila Jumamosi ya wiki tunafanya mazoezi. Tunafanya mazoezi kwa lengo la kujenga mwili, kujenga afya ya akili, lakini lengo lingine ni kujumuika makundi mbalimbali pamoja. Hivyo tutaendelea na utaratibu huu wa mazoezi wa kila Jumamosi tuweze kuimarisha afya zetu. Lakini sambamba na mazoezi tunaendelea na hamasa kuelekea mbio za Mwenge wa Uhuru tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Kama ambavyo mnafahamu, mkoa wa Mwanza tutapokea mwenge tarehe 6, lakini sisi Misungwi tutaupokea na kuukimbiza mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Hivyo nichukue fursa hii kuwaalika na kuwahamasisha wananchi wote wa Misungwi kujitokeza kwa wingi katika mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru, na sio tu kujitokeza, lakini kuwe na shamra shamra, kuwe na amsha amsha, watu wawe na furaha bashasha, kwa pamoja tuweze kuupokea Mwenge wa Uhuru. Na niseme tu tutaupokea Mwenge wa Uhuru katika kijiji cha Mwasonge, kata ya Idetemya, na tutaukimbiza katika kata hiyo ya Idetemya. Tutatoka hapo tutakwenda kata ya Bulemeji, tutapita Ukiriguru, Igokelo, tutafika hapa Misungwi, lakini tutakwenda moja kwa moja mpaka Misasi ambako ndipo tutapokesha na Mwenge wa Uhuru na kusubiri siku ya pili kuupeleka wilaya ya Kwimba. Miradi yote iko vizuri na miradi yote ya sekta zote iko tayari kwa ajili ya kuwekewa mawe ya msingi, uzinduzi na kukaguliwa. Tuna miradi ya elimu, tuna miradi ya maji, miradi ya afya, barabara na madaraja. Lakini pia kwa sababu ujumbe wa Mwenge wa Uhuru unasisitiza utunzaji wa mazingira na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, tunayo miradi ya mazingira, lakini tuna project tofauti tofauti za kuhamasisha wananchi waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ifikapo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu 2024. Kwa hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi, na kama ilivyo falsafa ya Mwenge wa Uhuru inaleta matumaini pasipokuwa na matumaini, upendo palipo na chuki, lakini kuleta heshima palipo na dharau. Tunapozungumzia matumaini, kuna baadhi ya maeneo ambayo hata mwenge ulikuwa haupiti, lakini tumeona kiasi cha fedha ambacho tumepata kupitia michango mbalimbali ya Mwenge wa Uhuru turekebishe miundombinu kama barabara iweze kupitika kwa urahisi. Kwa hiyo siku ikifika, waandishi wa habari mnaweza mkaona, lakini mpaka sasa wananchi wa Misungwi kwa wingi wao wameshafahamu na wako tayari kushiriki mbio za Mwenge wa Uhuru sambamba na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024.
Kwa sasa tupo maeneo haya ya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya utayarisho wa upokezi Mwenge wa Uhuru tarehe 10 mwezi wa 10 2024. Haya ni maendelezo ya mazoezi ya utimilifu wa mwili kwa ajili ya upokeaji wa mbio za mwenge. Maoni na mapendekezo yangu na ushauri kwa watu wananchi wa wilaya Misungwi. Wananchi tujitokeze kwa wingi, tufanye mazoezi, kwani mwenge ni watu wote sisi, ni wa kwetu wote sisi. Hasa watumishi wenzangu halmashauri ya wilaya Misungwi, tujitokeze tuje kwenye mazoezi ya utimamu, ya utimilifu wa mwili kwa ajili ya mapokezi ya mbio za mwenge. Tunaujua mwenge ni nini? Mwenge ni alama ya taifa, na ni mwenge ndiyo tunategemea kwamba ndio uhuru wetu. Tunategemea kwamba tutapokea mwenge wetu kwa kishindo katika wilaya ya Misungwi. Tujitokeze watumishi, watumishi tujitokeze ili tuweze kufanya mazoezi ya pamoja. Tumeamua kwenda Misasi. Wiki ijayo tutakuwa na mazoezi haya ya utimamu na utimilifu wa mwili kule tarafa ya Inonelwa, yani Misasi, kwa sababu na kule ndiko tunakwenda kulaza mwenge wetu wa uhuru, na kuna watu ambao wanaupenda mwenge na kuna watu wako timamu na timilifu ili kupokea mbio za mwenge. Tumeona twende kule ili na wao waone kwamba tuko pamoja katika swala hili zima la upokeaji wa mbio za mwenge.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.